Mkurugenzi na muasisi wa jumuiya iliyojikita kuelimisha jamii katika masuala ya maendeleo na ustawi wa jamii Zanzibar, Bibi Rehema Mwinyi amesema wakati umefika kwa vijana kujitambua na kuacha kuchezewa akili, ambapo kunapelekea kujiingiza katika wimbi la matatizo ya kimaisha. Amesema kutokana na mabadiliko ya mfumo wa kimaisha uliopo hivi sasa ulimwenguni, vijana hasa wale wanaopata elimu wanapaswa kuitumia taaluma yao katika kutafuta maisha kupitia mfumo wa ujasiriamali badala ya kusubiri ajira chache zilizopo serikalini. Tupate taarifa zaidi.
Tunafanya mambo ya culture na heritage. Tunataka kuangalia kwa sababu sasa hivi kama tamaduni ya Mzanzibari inapotea watoto.
Bibi Rehema Mwinyi alieleza hayo wakati akizungumza na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Walid akiuongoza ujumbe wa viongozi watatu wa jumuiya hiyo waliofika kujitambulisha rasmi ofisini Vuga mjini Zanzibar. Amesema mradi wa kuleta shukrani kwa jamii kufuatia wanajumuiya hiyo kufaidika na misaada ya serikali katika kuwaandaa kitaaluma umelenga kuwajengea uwezo wa kiujasiriamali makundi ya wanawake na vijana hapa Zanzibar. Amesema wapo vijana na akina mama wengi mitaani waliobarikiwa kuwa na vipaji vya kujiendeleza kimaisha, lakini wanashindwa kuvitumia ipasavyo kutokana na ufinyu wa taaluma pamoja na mitaji ya kuanzisha miradi wanayoamua kuianzisha. Naye mshauri wa jumuiya ya UWAIDI Zanzibar Bwana Saidi Alawi amesema ipo mipango ya muda mrefu ya jumuiya hiyo iliyoandaliwa katika muundo wa kutoa elimu ya kuliendeleza bonde la uwanja farasi liliyopo Kwahani mjini Zanzibar badala ya kuwa eneo hatarishi.
Nayo tunafikiria, je, hiyo tu itakuwa imetosha? Vipi tunaweza tukapata mawazo mengine ya kuweza kulifanya lile bonde likawa endelevu na likawa linatumika kwa muda wote?
Akitoa shukrani zake, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Walid amesema jumuiya ya UWAIDI Zanzibar inapaswa kuendelea kupiga kelele katika kuwaongoza vijana njia yenye mwelekeo sahihi wa maisha yao. Balozi Seif alisema kazi zinazotekelezwa na jumuiya hiyo ikiwemo taaluma ya kuwajengea uwezo wa ujasiriamali vijana na wanawake itasaidia serikali katika mapambano yake kwenye sekta ya ajira. Akigusia suala la mazingira ambalo limo ndani ya mpango kazi wa jumuiya hiyo, Balozi Seif amesema kwamba mazingira yaliyopo nchini hivi sasa yamechafuka katika maeneo mengi kutokana na usimamizi mbovu wa watendaji wa halmashauri za wilaya pamoja na serikali za mitaa. Amesema ipo tabia ya baadhi ya watu kutafuta nafasi ndogo zilizomo ndani ya mitaa na kuzitumia katika kuanzisha miradi inayochafua mazingira na hatimaye kusumbua jamii. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.